Yeah, on to the next one bwana, tuko na OT, na OT ni moja kati ya wasanii ambao walipata nafasi ya kufanya kazi na Baba Levo akiwa chini ya lebo ya Baba Levo. Sasa sijui ni lebo gani inaitwaje? Hivi lebo ya Baba Levo inaitwaje?
Miss hivi okay, sijajua kama ana wasanii.
Lakini ana wasanii na amewasainisha mikataba na kuna ambao wamefanya nao kazi walishatoka. Sijui Official Calling sasa hivi yuko wapi? Mungu wangu. Baba Levo, I don't know. Anyways, OT pia ni msanii ambaye alipata nafasi ya kufanya kazi na Baba Levo kama msanii wake.
Okay. Mm. Mhm.
Na kuna wakati waligombana, kila mtu akaendelea na maisha yake, lakini OT akarudi akaomba msamaha kwa Baba Levo, wakarudi tena kufanya kazi. And this time around tena wamezinguana kinoma noma, maana yake hawafanyi tena kazi.
Mm.
I don't know shida inakuwa ni nini kwa Baba Levo, kwa sababu hadumu na wasanii wake.
Okay.
Yaani sijui shida inakuwa ni wapi. Hadumu na wasanii wake yani. Yaani msanii achukue hata mwaka. Baba Levo.
Sema kwa Baba Levo the way alivyo. Wewe ungedumu.
Umeelewa? Ah. Sasa bwana, kuna interview moja Baba Levo alifanya, akasikika akisema kwamba yeye hawezi kumsaidia msanii wa kike.
Ehe. Mm.
Lazima awe naye kwenye mahusiano ili aweze kumsaidia.
Afu si ana msanii wa kike
Ndio nakwambia sasa hivi. Alisema ni kweli na kuwa nao kwenye mahusiano ndio nawasaidia na vitu vingine kama hivyo.
anatoka naye.
Sasa OT ni moja kati ya watu ambao walipita kwa Baba Levo.
Mhm.
Vipi kwa upande wake?
Mhm.
Alikuwa naye kwenye mahusiano, alimapproach wakati wanakuja kufanya kazi ilikuwa kwa vipi?
Mm.
Alimapproach kimapenzi before kazi au alimapproach wafanye kazi alafu mapenzi ndio yakaanza?
Mm.
Nadhani angenitamkia, sidhani kama ningekuwa leo hii naongea kuhusu yeye au kuhusu kumlalamikia au kulalamika kama hivi. Hakuwahi kunitamkia. Kwa hiyo juzi nilivyoona ile interview kweli nilishtuka. Sikuwahi kujua kwamba ni mtu ambaye hawezi kumsupport mtu bila kuwa naye kwenye mahusiano. Kwa sababu sisi kama nilivyosemaga mwanzo kwamba Baba Levo alinitafuta mwenyewe. Na alinitafuta wakati ambao mimi nilikuwa ninajiweza mwenyewe, ninajimudu mwenyewe. Kwa hiyo niliamini kwamba kwa sababu ninaweza kuwekeza mwenyewe, kwa hiyo itakuwa ni rahisi mimi kumpa mipango yangu na mimi nikafanya kazi yangu kirahisi pasipokuwa na mahusiano na chochote. Na kama angekuja kimahusiano kwamba wote mimi nakupenda, ninataka niwe na wewe tuwe kwenye mahusiano lakini kazi zitafuata, labda ningejua cha kufanya, labda sijui ningekubali au vipi, lakini sikuwahi kujua na hakuwahi kunitamkia. Lakini hayo mahusiano yalikuja baadaye, baada ya kazi na baada ya kuona kazi haziendi na mlalamikia sana na nini, yakaja mambo mengine, mimi siwezi kusaidia bila hivi. Hichi yani
Bila yani weka wazi tu, yani tunyoshe ti.
nikwambie, mimi sina kitu cha kuficha Mchaga. Sina kitu chochote cha kuficha. Kila anachokiongea ni kitu ambacho kipo kweli. Siwezi kudanganya, siwezi kumsingizia yule. Sio, unanielewa?
Baba Levo hapa alikwambiaje umesema?
Baba Levo mimi wakati naanza naye kazi hayakuwepo mahusiano, kwa sababu nilikuwa sitegemei kwamba yeye awekeze kwenye mziki wangu au awekeze chochote kwangu mimi, bali mimi nilikuwa nimeongea naye, mimi ndo naekeza, ila ninaomba kwamba wewe usimame kama mtu ambaye unaweza kunisupport nikiwa mimi ndo ninawekeza. Kwa hiyo kama kumlipa mimi ndo nilikuwa ninamlipa yeye, ninampa pesa. Kwa hiyo sikuwaza mapenzi hapo. Lakini baada ya kunifelisha yeye katika mziki wangu na pesa zangu ambazo nilikuwa nawekeza, baada ya kuona sasa amenifelisha na kila kitu kimeenda tofauti na pesa zimeisha, ndo akaingizia sasa mapenzi ili mimi anisupport. Sio, unanielewa? Yeah.
Napata shida kwa sababu najiuliza moyoni kama wewe ndio ulikuwa unawekeza alafu kuna mkataba ambao mliingia, alafu naye ana expect apate hela kwenye uwekezaji wako. Yaani ilikuwa imekaa kaa vipi? Yaani kwamba wewe ndio unawekeza, yeye alikuwa anapataje fedha? Yaani kama wewe ndio unawekeza alafu umeingia mkataba na mkataba ulikuwa unasema asilimia ni ngapi kwa ngapi kwenye mapato?
40% kwa 60%.
40 kwa 60.
Yeah.
Sasa wewe ndio unawekeza, alafu yeye inakuwaje anachukua asilimia wakati hakuna ambacho anakiwekeza kwenye muziki wako?
Chaga hapo ndo inakuja ile swala kuto kutambua, yani kuto kujitambua vizuri na kutafuta washauri, kujua namna ambavyo watu wanawekeza, wanafanya mikataba kwa asilimia hivi kwa sababu gani. Yani ile tu ni mihemko, wanasema kwa sababu ni Baba Levo tayari nishafanya hivi na hivi. Yani sikuweza kutafakari sana kuhusu hizo asilimia, lakini nitafakari zaidi kupitia ndoto zangu tu kwamba niliamini nikifanya hivi basi mimi kila kitu kwangu kitakuwa sawa. Sikujali kuhusu hilo kiukweli. Ya.
Tumemsikia OT hapo.
Ni kwamba walikuwa wapenzi na inavyoonyesha OT aliridhia, alikubali mwenyewe kuingia kwenye mahusiano na Baba Levo.
Aliridhia au kwa sababu alikuwa anajua kwamba kivyovyote?
Na walianza kwenye swala zima la kazi, wakajikuta wameingia kwenye mahusiano. Kwa sababu kama umesikia OT alikuwa na msimamizi wake ambaye ni mzungu, ambaye ndo alikuwa anasimamia kila kitu.
Mhm. Mm.
Sawa eh?
Mhm.
Alikuwa anasimamia kila kitu. So alikutana na Baba Levo Kigoma. Baada ya kukutana na Baba Levo Kigoma, Baba Levo akamwambia, bwana, mimi nimependa kazi yako, nimeona ina kitu, I want you to support me.
Mm. Mm.
I want to support you.
Mhm.
So umeelewa?
Nakuelewa.
OT akakubali, akahamia Dar es Salaam kuja kufanya shughuli zake za kimuziki akiwa chini ya Baba Levo, akiamini kwamba Baba Levo anafanyaje?
Mm.
Anamsupport.
Okay. Lakini Baba Levo akaleta.
Wakati huo OT ndo alikuwa mwekezaji. Sio kwamba Baba Levo ndo alikuwa anatoa hela labda za kushoot video, sio audio, no no no.
Mm.
OT ndo alikuwa mwekezaji.
Sasa hapo nani anamsupport mwenzie au kwa hashtag tu jina?
Inawezekana mimi ni Mchaga OG, wewe ni Kaila Medi.
Mm.
I'm famous than you.
Mhm. Mm.
Una fedha, unataka labda pengine product yako au iende au ifanyeje, unanitumia mimi
Mm. Mm. Mm.
ili product yako wewe iende, kwa sababu mimi na umaarufu, mimi nikiwa na wewe au tukifanya jambo kitu chako kitaonekana, ndio kilichotokea.
Mm.
You understand? Lakini mwisho wa siku akajikuta ako kwenye mahusiano ya kimapenzi na mambo mengi yakaendelea sana. Wakati Baba Levo yuko kwenye mahusiano na wewe, bado alikuwa yuko kwenye mahusiano na mama watoto wake, kwa maana kwamba Mama Ruby.
Of course. Nadhani pia mahusiano yake yote haya kina sijui kina Karen, kina Esma, kina nani wote Asma.
Esma yupi? Asma, okay.
Asma.
Sasa wewe uliwezaje kuingia kwenye mahusiano na Baba Levo at the same time na yeye yuko kwenye mahusiano?
Mchaga bana.
Unafahamu kabisa huyu mtu yuko kwenye mahusiano na wewe ukaingia kwenye mahusiano.
Ngoja nikwambie, ndio maana nakwambia huo ni udhaifu ambao tayari unatukuta wanawake wengi ambao tunapambana, wanawake wengi ambao tumetokea katika mazingira ambayo yani mazingira ambayo tumekulia na tulotokea yenyewe tu anatuhangaisha. Kwa hiyo sometimes tunafanya vitu ambavyo tunashindwa kujicontrol wenyewe, kujitambua kwanza, kujiongoza kwamba tufanye nini ili kitu kiwe sahihi baadaye. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vinatukuta. Unakuta mtu unaingia tu kwenye mahusiano ya hela unaekeza mwenyewe. Hela za video, audio unashoot mwenyewe, unatoa mwenyewe, kila kitu unalipia mwenyewe na yeye tena unamlipa. Bado tena unakuwa kwenye mahusiano naye bila hata kujielewa, na pia mkataba tena. Umeona? Kwa hiyo ni namna tu ya mazingira ambayo nadhani tunakulia, maisha yanatuhangaisha, ndio tunajikuta tunaingia kwenye vitu ambavyo hatuvijui. Yeah.
Anasema mkataba bado wewe na yeye haujavunjwa, anasema bado uko ndani ya mkataba. Niliona ile interview by then nilifuatilia, akasema bado yuko wewe uko ndani ya mkataba, haujavunja mkataba, na wakati mwingine hata juzi juzi umemtumia message kumwomba ushauri kuhusiana na ngoma zako ambazo unataka kuachia. Sasa pia inaleta confusion kwa sababu ukiangalia kwa namna nyingine unamzungumzia in a negative way and at the same time pia unamfuata wewe kumwomba ushauri, imekaje?
Sio kweli. Sio kweli kabisa. Sio kweli.
Kwamba huna mkataba naye na kumfuata kumwomba ushauri.
Kwanza sina mkataba naye. Yaani ningekuwa nimebeba mkataba wangu nao. Mimi sina mkataba naye kabisa. Nilishavunja mkataba wangu tena nilienda kuvunja kwa wakili, ilikuwa posta, sijui anaitwa nani ule wa kina Diamond ule nani? Frank.
Frank.
Yes. Kwa hiyo mimi sina mkataba na Baba Levo kabisa. Ila anaongea tu mwenyewe. Baba Levo anaweza kuongea kitu chochote kile anachojisikia yeye kwa wakati huo, lakini mimi sina mkataba naye. Mkataba sasa hivi anao huyo msanii wake mpya.
Shokole.
Yeah, ndo mkataba.
Mbona sikia kama naye kakimbia?
Ndugu yangu, na mimi nasikia kama unavyosikia Mchaga.
Kwani wasanii wa Baba Levo mna tatizo gani? Mbona mnamkimbia Baba Levo?
Baba Levo ndo ana matatizo. Hakuna mtu ambaye anaweza kukimbia sehemu ambayo anajua kabisa anapata mafanikio. Hawezi. Kwa hiyo ukiona hivyo, kwa nini mimi? Kwa nini ule alikuwa na Snopa sijui? Kwa nini Karen? Kwa nini sijui kina Esma? Yaani ni watu wanamkimbia kwa sababu yeye ndo tatizo. Tena anatengeneza matatizo makubwa sana.
Mambo ni mengi sana. As I told you, Kaila Medi pamoja na mtazamaji kwamba kipindi ambacho OT anafanya kazi na Baba Levo, yeye ndo alikuwa investor, yani alikuwa mwekezaji, alikuwa anaweka mzigo, alafu anatumia umaarufu wa Baba Levo kwenda mjini. Sasa anatupa hapa kwa haraka haraka gharama ambazo alizitumia at that time yuko kwenye makubaliano na Baba Levo, ni kiasi gani cha fedha ambacho alikitumia kwa ajili ya muziki wake kumpa Baba Levo nini na nini na vitu vingine kama hivyo. Na je, Kile ambacho alikitoa kwa namna moja ama nyingine, anaona kimerudi kupitia Baba Levo, kupitia mziki, kupitia support ya Baba Levo.
Siongopi na sidanganisha, sema zaidi ya mara mbili. Karibu yani zaidi ya milioni 12. Yaani ile tu nipe milioni 2, nipe milioni 3, milioni 1, milioni ngapi? Yaani milioni 12.
Zote zimeisha kwa Baba Levo. She!
Kwangu mimi jamani, kwangu mimi milioni 12 naona ni kubwa sana kwa maisha yangu na familia yangu. Kama nisingekuwa nimempa yule mtu au nisingekuwa nimewekeza kwenye mziki, basi ingeweza kunisaidia katika maisha mengine ya nje na mziki, labda hata ingenitengenezea kabisa na familia yangu. Kwangu mimi ni nyingi sana. Na nimeona comment watu wanasema, dada kama milioni 12 umeitoa wapi? My friend, nishasema Mchaga, mimi nilikuwa na mtu na mzungu.
Ulikuwa una bwana.
Yes, bwanangu of course, alikuwa anawekeza. Tena bwana ambaye nilipoteza vitu vingi sana. Nilikuwa na vitu vingi, tulikuwa tulishanunua kiwanja milioni 9 keza. Nilikuwa na mpango anunulie gari, maana alikuwa yeye ana muda mchache, alibaki na miaka 3 tu. Kwa hiyo akaniambia mimi anitengenezee mazingira, lakini yeye akimaliza mkataba wake anarudi kwao. Umeona? Lakini mimi nikachanganyikiwa na Baba Levo, kanidanganya na hivi na hivi, kwa hiyo ikajikuta sasa tena nimeacha kufuatilia mambo ya viwanja huko nijenge na nini, sijui nijifunze gari na nini, mbio kwa Baba Levo.
Kiwanja.
Na nikija Dar kwa Baba Levo naweza nikakata miezi 3 4 sirudi tena Kigoma. So hivyo
Kwa unakosa bwana,
nimekosa bwana, nimekosa gari, yani sio kiwanja, ni nyumba.
unakosa gari, unakosa kiwanja
Nimekosa nyumba
na mziki wako pia umeupoteza baada ya kuwa na Baba Levo.
kabisa. Yes.
Hii itabidi tumtafute Baba Levo kwa sababu nimeona sio wewe tu. Najaribu kutafakari sasa hivi Official Colin yuko wapi? Kwa nini Oti? Kwa nini Official Colin? Kwa nini wasanii hawatulii kwa Baba Levo?
Fanya hivyo Mchaga.
Lakini msio mkawa mnamsingizia.
Mimi siwezi kumsingizia. Umesikia Mchaga?
Manake Oti pia sio mara ya kwanza, ilishatokea tena hivi hivi, ukaomba msamaha. Sasa isiye tena ikawa unaongea mambo mengi afu tena baadaye Baba Levo naomba unisamee.
Mchaga, wewe unajua. Mchaga, ile interview wewe si ndio ulipigiwa simu uje unioje?
Ndio.
Nani alikupigia simu? Sema wewe, nani alikupigia simu?
Nakumbuka ilikuwa ni wewe kama sikosei, Baba Levo eh.
Sio Baba Levo. Baba Levo ndo alikupigia simu. Sasa kama mimi nilikuwa nataka kuomba msamaha, kwa nini Baba Levo akupigie simu?
Okay, mimi ni hayo tu leo kwenye ukurasa wa mbele front page. Sina mambo mengi sana, vitu ni vingi. Yeah, tulikuwa na mtumishi wa Mungu Kavishe, lakini tukaja upande wa dunia kidogo huko kwa dada yetu Oti.